Kifungu cha 4 kuanzia mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alimshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita nje ile njia huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutumikia sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Mstari wa 14. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akamjibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwa mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka na kurudi. Mstari wa 23, akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala sio Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usimpunguze mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tazama, tafadhali piga mbiu sasa kwenda kumlaki, ukamwambie ujambo, mume wako wa jambo, mtoto wa jambo. Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, niliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Mstari wa 31. Na Gehazi Akawatangulia akaiweke ile fimbo juu ya mtoto, juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlangoni yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwambia Bwana, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake mwili wake yule mtoto, akajinyosha juu yake mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huko. Mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufikie hapo. Ishara na miujiza Yesu ambaye huzifanya akiwa ndani ya mwanadamu. Amen. Akawa anazifanya kupitia kwa Elisha mtumishi wake, akawa anazidhihirisha kupitia kwa mtumishi wake Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Vile usema ni kwamba watu wa Mungu, Mungu akimchagua mwanadamu amtumie kama chombo chake, amemchagua tu. Amen. Isemekane iko nguvu za Mungu, isemekane hakuna, lakini Yesu amechagua mwanadamu atamtumia tu. Amen. Sio yeye Elisha, ni Mungu aliyekuwa ndani yake. Amen. Aliyekuwa ndani ya Elisha alimfufua mtoto kwa kujilaza juu yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome kuanzia ukisoma hicho kitabu utaona Elisha ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatumika na mtumishi wa Mungu Elija pale nyuma. Katika hicho kitabu tu cha Wafalme wa Kwanza, Elija mtumishi wa Mungu akawa anatembea na Elisha. Na wakati ambapo ulipofika Elija akawa anachukuliwa juu mbinguni, na akamwambia Elisha yule kijana ya kwamba wewe kama utaweza kunitazama mimi nikienda juu mbinguni nikichukuliwa kwa kisulisuli cha moto, kile ambacho utaniitisha na utakipata. Amen. Na wakati Elisha alipoambiwa vile na Elija, na alikuwa anatembea na yeye, alikuwa anaona ishara na miujiza alizokuwa anazifanya. Elija akamwambia kwamba niitishe kitu ambacho unatamani, na wakati ambapo kama utakaa nami mpaka unione nikienda juu mbinguni kwa kisulisuli cha moto utakipata. Amen. Elisha hakuweza kuchukua muda, alimwambia Elija, naomba ulicho nacho uniachie mimi marandufu. Marandufu inamaanisha double. Amen. Uniwachie mara mbili ambacho uko nacho. Amen. Tazama, Elisha hakuweza kumwacha Elija mpaka aweze kupata kile ambacho alikitamani kilichokuwa ndani ya Elija kimbakie yeye Elisha. Amen. Kilimbakia kwa sababu haya yote ambayo Elisha anayafanya jamani sio yake. Amen. Kwa Mungu wakati mwingi wanasema ya kwamba wakati unapata mtumishi wa Mungu ambaye ndio ni mwema, ndio ni mzuri, je, unamuitisha yeye nini? Ni nini ambacho unaona kwa mtumishi wa Mungu ambacho unatamani akupe? Sababu kile alicho nacho ndicho anakuachia tu. Amen. Ukikitaka kiwe kikubwa na Yesu atakuongeza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie kitu moja, au ni siri yangu. Na hii siri naitoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku moja nilienda Mavueni kwa babangu wa kiroho. Alipoenda wakati huo nakumbuka alikuwa anatuambia siku hiyo kwamba ushike chochote ambacho unakiona kwa hii kanisa, hata zile magari ziko kule, chochote kile unaona, iwe ni gari iwe ni shamba, kile ambacho unaona, tukimaliza ibada enda ushike.
Na kitakuwa chako hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uende umiliki kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema ukweli, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya biashara zangu. Kusema kweli, huyu mtu hapo hata ashawahi jua hata siku moja atawahi kuwa mhubiri. Sijawahi fikiria hiyo wakati huo, lakini nilikuwa mwana. Wanasema mimi nilikuwa mwana sugu wa TV. Amen. Wakati huo wote, na nilikuwa natoka na kwenda Mavueni na kutolea Mungu sacrifice na kuattend ibada na kumaliza ibada, iwe ni ya meza ya Bwana, iwe ni ibada za nyota, nilikuwa naenda tu. Lakini siku hii babangu wa kiroho akasema, shika chochote. Nilipomaliza ibada mimi tukasimama pale nje, naenda kuchukua living water niende zangu kupanda gari. Nilipotazama mimi ninaona kila kitu ni kizuri. Amen. Sasa naona magari zile ziko pale, zile basi za New Life ni nzuri nazitaka. Nikiangalia hii shamba vile ile nyasi inakaanga ni kama inapumua. Wakati huo sikuwa ninaona inapumua. Wakati nilipoenda nikaona inapumua kweli, ndio nilijua kwamba kweli hapa kuna Mungu. Amen. Huo ulikuwa wakati wa Disemba, wakati nilikuwa Mavueni mara ya mwisho Disemba 2023 tukishika 24. Ndio last time yangu kanyaga Mavueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo tuliambiwa shika chochote, mimi niliona watu wanakimbia, wanashika gari, wanashika shamba, wanaokota michanga, lakini mimi niliona kila kitu ni kizuri. Mimi sikushika chochote. Kusema kweli, sikushika chochote. Kwa nini? Nilitamani tu kitu kimoja kwake babangu wa kiroho, nilitamani tu vile alivyo niwe kama yeye na zaidi. Amen. Na nikawa nasema ya kwamba sasa hata nikiwa kama yeye, yeye ni mhubiri na mimi ni mtu nafanya biashara, nitafanana aje na yeye? Amen. Nitaweza aje kuhubiri? Nitafanana aje na huyu babangu wa kiroho? Yeye ni mtu wa Mungu na natumikia Yesu, yeye ni pasta na mimi najua kwenda Gikomba na kufanya biashara zangu, lakini sikushika kitu. Nakumbuka vizuri sana, nilisimama pale karibu na ule mti uko pale karibu na pale wanauza living water. Nikaangalia hivi yote, naona ile ni shule ya New Life, ile ni nyumba ya pasta, hii ni kanisa ni kubwa, ile ni buses za New Life. Jamani, hii yote ni shamba ya New Life, na kule kuna jengwa university ya New Life, na kila kitu ni kizuri. Na huyu pasta wangu ambaye amenizaa kiroho ako na neema ingine ambayo ni ya Yesu tu. Jamani, nitashika nini? Mimi ninataka nini? Nilisimama kwa ule mti na nilikuwa naangalia kule kwa kanisa na fesi kanisa, nikasema na nikaangalia juu mbinguni. Kusema kweli, kuna vitu zingine nilikuwa nafanya leo hii wanasema ni Yesu alikuwa anafanya ndani yangu. Amen. Nilipotazama juu nikamwambia Mungu, Mungu, mimi najua sio pasta, najua mimi kwetu hakuna pasta, sijawahi kuwa kufanya kazi ya kanisa, New Life hainijui, mimi ni mshirika kama yeyote, lakini ninataka vile babangu alivyo, ona vile Ezekiel alivyo, nataka niwe kama yeye, hata niwe zaidi yake. Nilisema kwa kinywa, nilitamka na nikatoka nikaenda nikanunua living water na nikapanda gari nikarudi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unapoona mtumishi wa Mungu waona nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamani nini kwake? Unatamani akupe nini? Sababu mtu wa Mungu, leo hii niko hapa, vile usema nilivyo na vile ambavyo mimi huona nimevaa, si kutoka na kwenda kwa duka na kushonewa hii kitu. Amen. Yesu alinipatia vile unaniona nilivyo. Na madhabahu haya ambayo ni ya Nairobi Altar sio yangu, Mungu aliitenga na akanichagua kama chombo chake kunitumia hapa madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa mwezi wa pili ukianza mwaka uliopita. Leo hii tarehe 2 mimi nahesabu madhabahu haya imeanza mwezi wake wa utawala, mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwangu na madhabahu haya ya Newlife Nairobi Altar ni mwezi wake wa 12 tangu Yesu ayatenge. Amen.
Mwezi wake wa 12, mwezi wa tawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliponitengea madhabahu haya, akayatenga na akanichagua tu anitumie kama chombo chake, akanivisha vile unaona nimevaa. Jamani, utapata mtu yeyote ule popote pale amevaa kama mimi, hata uende Mavueni hakuna. Kwa nini? Sio mimi, na siwezi nikavaa vile mwingine anavaa. Kwa nini? Hata uwezi ukanitoa kwa hii. Mimi hata uniite Wagithomo, uniite nani, mimi nimeitwa hayo majina huku nje. Wakilemba nimeitwa hayo majina, naulizwa na kanisa yako ni gani inavaa hii kitu ya red hapa na huo mshipi? Sababu ya nini? Sio mimi, ni Kristo. Amen. Mimi huwezi nipata kama sina hiyo kitu hapo na sina huo mshipi. Kwa nini? Wengine wakaniambia na mshipi yako siweke hata ikiangalia nyuma siku ingine. Haiwezekani. Yesu aliniambia inafungwa hapo, mkono wa kuume. Amen. Wa Yesu Kristo, sio mimi. Hakuna siku utaipata iko huku ama iko nyuma ama iko mbele. Amen. Sio yangu, na ingekuwa yangu ningeipinda ninavyopenda. Amen. Hii mshipi, hii robu hii inaitwa robu. Hii robu iko na size yake, haivaliwi tu, ishoni ndio inashonwa, na inashonwa ikiwa vile ilivyo, haiwezi shonwa vile inashonwa mfundi anavyopenda. Na nguo vazi langu hili haishonwa na fundi yoyote yule. Kwani na mafundi ni wengi wanaoshona vizuri hata vyema? Hapana, ni ya Yesu, na yeye ndiyo unipa fundi wa kuishona. Vazi langu ushona na fundi mmoja tu. Unaweza sifiwe sana watu wa Mungu. Sio mimi, ni Yesu. Unaweza sifiwe. Mwingine akaniambia, jamani, siweke mfuko hiyo nguo yako, wache kupoteza simu. Nikamwambia, jamani, mimi nitaanzaje kuweka mfuko hapa na Yesu hajaniambia niweke? Hii nguo sio yangu, watu wa Mungu. Hii nguo sio, hii vazi sio yangu. Amen. Sio yangu. Yesu alinivisha, alinipatia ikiwa hivi ilivyo. Unaweza sifiwe sana. Wakati huo nilipomwambia angalia mbingu, nakumbuka tulikuwa kule kanisani. Nikamwambia Mungu nifanye vile alivyo na hata zaidi yake. Na nikaenda zangu. Leo hii niko hapa. Mimi nahubiria Yesu, nahubiri injili ya Yesu Kristo. Na vile ambavyo uniona sio mimi, ni yeye aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza akakutenga tu. Ukiona mtumishi wa Mungu je, na akikwambia unataka nini, utamwambia unataka nini wewe? Ujue unachotaka, sababu hicho ndio utapata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yeye, ni Yesu Kristo aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi pale pale katika kitabu hicho cha Wafalme, tusome kuhusu huo mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Alipompata yule mwanamke Mshunami, alipokuwa anamsaidia vile vile na mahali pa kulala na chakula, alipokuwa kule anatoka kuhubiri injili ya Yesu Kristo, akamtengenezea mahali pake pa kulala, akawa anamsaidia mtumishi wa Mungu pale, naye akamuuliza, je, utendewe nini wewe mama? Akamwambia kwamba jamani, mimi naishi na watu wangu. Lakini Gehazi ambaye alikuwa mtumishi wake Elisha, aliyekuwa anatembea na Elisha na kumsaidia Elisha, akamwambia kwamba huyu mama hana mtoto na mume wake ni mzee. Elisha, sababu ya roho iliyo ndani ya Elisha ni roho Mungu, hajui uzee ni nini. Alimwambia ya kwamba ule mama Mshunami, tazama, mwakani wakati kama huu utabeba, utamkumbatia mwana. Amen. Yule mwanamke kwa sababu alikuwa mzee na mwanamume wake ni mzee pale, aoni vile anaweza pata mwana. Akamjibu akamwambia hivi, bwana wangu usinidanganye. Amen. Sababu yeye ameshajua ya kwamba katika umri huo hawezi akapata mwana, lakini hapa anaambiwa mwakani atamkumbatia mwana. Akamwambia usinidanganye. Anaweza sifiwe sana. Lakini Elisha anamhakikishia kwamba mwakani utapata kukumbatia mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaenda akatoka na akaenda zake. Mwakani wakati kama huo, yule mwanamama Mshunami alikuwa na mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabeba mimba na akawa wakati kama huo mwakani ako na mwana wa kiume. Na alipokuwa anamkumbatia mwana wake wa kiume, hapa mtoto wake akawa mkubwa. Alipokuwa kule katika shamba siku moja na babake, akalia kichwa.
Anaumwa na kichwa, kichwa changu, kichwa changu cha nyuma. Alipokuwa analia kichwa changu nako na babake, babake akamwambia kwamba mbebe mfanyikazi wake, mbebe mpeleke kwa mamake kule. Na akapelekewa mamake. Alipopelekewa mamake, akamlaza kwenye magoti lake, na hata ule mtoto akafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mama ambaye amekaa bila mwana kwa miaka mingi, na hapa amekuja amesikia uzuri wa kuwa na mtoto. Amekaa na mtoto kwa muda mfupi, ule mtoto amekufa. Imani yako inatoshanaje kwa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye mwanamke Mshunami huenda alikaa na akafikiria akasema ya kwamba kile kinywa kilinena nitapata mtoto, ndicho kinywa kitafufua huyu mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatoka akaenda kwa mume wake na akamwambia kwamba niandalie punda, nataka kutoka na mwendea mtumishi wa Mungu. Na akamuuliza mume wake, kuna nini mbona unamwendea kwa haraka? Sio siku ya Sabato wala sio nini. Hakutaka mambo mengi kwa sababu alikuwa anajua uchungu aliokuwa nao. Alikuwa anajua ya kwamba mtoto wake amekufa na amemchukua amemlaza katika kitanda cha ule mtumishi wa Mungu na anataka kumwendea amlete hapa. Amen.
Amen.
Hakumjibu mambo mengi, alimwambia ya kwamba sina neno, hakuna neno, yani hakuna kitu. Alimjibu ya kwamba sio neno. Amen.
Amen.
Mume wake akaendelea na kazi zake, na yule mama Mshunami akatoka na akaenda mbio moja kwa moja mpaka akampata ule mtumishi wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwona Elisha kule akija, roho ya Elisha alijua kwamba kuna neno. Amen. Sababu ni roho wa Mungu ndani yake. Akajua kwamba kuna, akamwambia Gehazi ya kwamba jiandae, chukua fimbo langu na uende mpaka kule kwa ule mtoto ukamwekelee kwa uso wa mtoto. Alipotoka pale akaenda Gehazi, yule mwanamke Mshunami akamwambia, na sita kuacha, naenda na wewe. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elisha akatoka moja kwa moja na yule mama Mshunami na wakaelekea kule nyumbani. Walipofika kweli, walienda wakapata mtoto amekufa na amewekelewa juu ya kitanda cha Elisha. Amen. Ni kwa nini yule mama Mshunami alikuwa na imani kiwango gani anaenda kuwekelea mtoto katika kitanda cha Elisha? Alijua kuna kitu pale na kuna uhai pale. Huyo mtu alikuja, alikuwa analala pale na alinena ya kwamba utapata mwana, na akapata mwana wa kiume. Jamani, huyu mtu ni akuja na afufue mwanangu. Na akaenda, alipofika akamleta pale. Walipofika Elisha akatazama yule mtoto na akamwona kweli amekufa. Akajilaza, akajifungia ndani ya ile chumba na yule mtoto. Alipojifungia pale, alimwomba Mungu na akamwambia Mungu, Mungu wa mbinguni tu, jamani, regesha uwepo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipomwona Yesu Kristo pale katika kile chumba amejifungia na yule mtoto tu peke yao wawili, alinyoosha akajilaza juu ya mwili wa mtoto ambaye amekufa, akawekelea kinywa chake juu ya kinywa chake, pua lake juu la pua yake, na sikio lake juu, macho yake juu ya macho ya yule mtoto ambaye amekufa, mikono yake vile vile na mwili wake akauwekelea juu ya yule mtoto ambaye alikuwa amekufa. Na yule mtoto mwili wake ukaanza kupata uhai. Kwa nini? Uhai ulitoka kwa Elisha ukamwingia moja kwa moja yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema ya kwamba vile nilivyo, jamani. Mwingine kamwambia kwamba mimi ninaweza nikakusalimia kwa hii mikono yangu tu na kukupa kile Yesu amekiweka kwa mwili wangu. Amen. Sababu ni uhai wake. Usipokuwa na uhai ninaweza nikakupatia tu bure. Amen. Kwa kukusalimia, kukushikilia, kukumbatia tu nitakupa uhai tu.
Amen.
Kwa nini? Uko mpaka kwenye ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua hiyo. Yesu asifiwe. Alipojilaza tu kwa ule mtoto tu, uhai ulitoka kwa mwili wa Elisha na ukamuingia yule mtoto, na mtoto mwili wake ukaanza kupata joto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulipoanza kupata joto, Elisha akashuka kwa ile kitanda tena na akazunguka kwa hiyo chumba huku na huku, na akatazama tena, Akapanda tena juu yule mtoto, akawekelea vile vile, pua kwa pua, macho kwa macho ya mtoto, kinywa chake kwa kinywa cha mtoto, na mikono yake kwa mikono ya ule mtoto, na uhai ukaingia ndani ya ule mtoto, na yule mtoto akapiga chafya mara 7 na akafumbua macho yake akaishi. Amen.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu uhai wa Elisha uko mpaka kwenye ngozi yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Elisha yule mtoto akapata uhai, akaishi. Mwanamke akaitwa Mshunami, akaambiwa, njoo haya, mchukue mwanao yu hai. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu Elisha, uhai wa Yesu ulikuwa ndani yake. Kwa hivyo chochote anenacho, chochote hata kwa kunguza tu, kinabakia na huo uhai. Akapatia mtoto ambaye amekufa uhai, maiti na ishi. Watu wa Mungu, mimi husema hivi jamani, kuna kitu ambacho hata kama unapinga ama upingi ama ukubali, kataa na uishi ukiteseka hivyo hivyo. Kuna kitu ambacho kinaitwa Mungu kuchagua watu wake. Amen. Ni Mungu huchagua, sio mwanadamu. Ni Mungu huchagua mbegu yake, ni Mungu ambaye huchagua mpendaye amtumie kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, useme hakuna nguvu za Mungu, useme huyu mtu ambaye unamwona hivi ni mkora, useme huyu mtu ni tapeli, na mimi nitakwambia ya kwamba sema, tamka, lakini Yesu bado ananitumia na anafufua wafu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Viwete watembea, magonjwa inapona, ndoto mbaya zinaachilia watu, watu wanabarikiwa kifedha na kimali na wanapata promotions kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe wa kwanza, lakini napenda sababu watu wa Mungu, Yesu alikataliwa Nazareti alikozaliwa. Yesu alikataliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili ya Yesu Kristo haipendezi, inakata na ni kama upanga ukatao kuwili, na lazima ihubiriwe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni nani? Sikujui, haunijui. Umeniona tu kwa simu, hapo kwa simu yangu. Sihitaji kukujua, sihitaji unijue, sihitaji chochote. Aliye na tatizo atakombolewa hivyo hivyo, upende usipende. Yesu ataokota vyuma, upende usipende. Hizi atazidi kuokota, watatembea, wafu watafufuka, magonjwa itatoweka na watu watapata kazi, watajenga majumba na watafanikiwa. Kwa sababu ya nini? Mungu ndiye huchagua mpendaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unasema ya kwamba living water haipatikani kwingine, uko sawa sana. Asante kwa hiyo. Hauwezi pata living water ya New Life popote pale pengine. Kama utafika kwa New Life Mavueni, Kilifi County, kwa Pastor Ezekiel, New Life Prayer Center and Church, usinunue hiyo maji, ni ya uongo, haitakusaidia, itabaki ile umetoa kwa tap na ukakunywa. Unaweza sifiwe? Na kama utatoka kule upate living water, fika kwa madhabahu haya ambayo ninaita Nairobi Altar. Ile living water ifanani, ile living water imeandikwa living water na nimeiandika vizuri sana. Rangi yake ni tofauti, inakaa ile nimevaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia, itakufufua, itakupeleka kazi, itakuondolea uchawi, watakufa. Iko na prayer cloth yake vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko hapa, nisaidie na moja. Inaitwa living water ya madhabahu haya ambayo naita madhabahu Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Living water. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini naita living water? Sio mimi, Kristo ameitengeneza, hizo rangi ni zake, ameiweka hiyo jina ni yeye ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Upende usipende, inafanya kazi na inaua wachawi vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaleta biashara, inapata uhai, zinapanuka, watu wanauza kupitia kwa hii living water, inafufua, inaponya vidonda, inafanya kazi vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Living water, madhabahu haya Living Water iko Nairobi hata peke yake, ambapo nimesimama peke yake, hawezi ipata mahali pengine. Inaitwa Living Water na imeandikwa vizuri, Living Water, madhabahu ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hii tu, Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe. Newlife Church Nairobi Altar, Kitengela. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia kwamba Kitengela ni moja tu, na mimi nitakwambia kuna Kitengela ingine kama una habari, na ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hii ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoipata kwa hiyo chupa, hiyo kifuniko ya white, utaipata kwa kifuniko ya red. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio zile rangi Yesu alinionyesha. Nisipopata red niweke top zake ziwe za white. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi na hakuna ingine, na upati kwingine. Usipofika kwa madhabahu haya, hakuna pengine utaipata. Iko na inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu vile usema ya kwamba iko na prayer cloth zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer cloth ni hizi, ni vyombo vya madhabahu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeniokota, aliyenifanya hivi nilivyo, ako na vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Vile umesema pale ndugu yangu kwa YouTube, ni ukweli ya kwamba hakuna mahali pengine kunauzwa prayer cloth na hakuna mahali pengine panauzwa living water. Inauzwa Mavueni peke yake, kweli kabisa, lakini hapa inauzwa, hapa ipo, na sio aswa kuuzwa, ni kusaidia watu. Hii kitambaa inafufua hii. Hii kitambaa inaua wachawi. Hii kitambaa ni ya Yesu vile ilivyo. Itazame vizuri sana, imeandikwa vizuri sana, prayer cloth ya Newlife Church Nairobi Altar Kitengela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yangu, ni Yesu aliyefanya hivi. Iko na nguvu, iko na nguvu sana. Naijua, na wale ambao wamepata wanaitumia wanajua uzi inaweza ikafanya nini, kufanya hivi inaweza, iko na nguvu, najua kilicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile hii inapatikana tu kwa madhabahu, hakuna mahali pengine utaipata, hapa tu kwa madhabahu haya Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu, useme usiseme, useme ukatae ukubali, inasaidia watu hivyo, sababu sio wewe utasema, ni Yesu na ambaye ameifanya ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu wa mbinguni wanasema ya kwamba anachagua mpendaye yeye. Amen. Na ambaye unaita ni babako wa kiroho, ni babangu wa kiroho, na nitakwambia hivi, namjua zaidi yako. Amen. Kwa mbinguni akubariki sana ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tufikie hapo kwa ajili ya masaa tu. Habari za mwanamke Mshunami, habari za mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe. Na imani yake kwa Elisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze tu kujua ya kwamba nguvu ambazo ziko katika mtumishi wa Mungu, Mungu ndiye huweka nguvu ndani ya mtumishi wake, na ili Mungu aweze kumtumia kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke Mshunami alipokutana na Elisha na akamwambia kwamba utapata mwana na utamkumbatia mwana mwakani, na akaweza kupata mwana kijana. Na hata alipokufa alikuwa na imani kiwango kikubwa mpaka alipomwendea mtu wa Mungu Elisha akaja, na alijua ya kwamba uhai, kinywa ambacho kilinena ya kwamba nitampapata mwana, hicho kinywa kina uwezo wa kunena uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwendea na kumleta katika nyumba yake, mtumishi wa Mungu Elisha aliweza kuingia katika kile chumba na akaweza kumpatia uhai uliokuwa ndani yake kwa kujilaza juu ya ule mtoto ambaye alikuwa amekufa, na yule mtoto akapata uhai wake na akaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hapo unamwona mtumishi wa Mungu ana nini? Ukimwona waona nini wewe mtu wa Mungu? Ukimwona waona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke Mshunami alipomwona mwanamke mtumishi wa Mungu Elisha aliona kitu kikubwa, aliona uhai ndani yake. Amen. Aliona kinywa ambacho kiko na uhai. Na sio tu ya kwamba Mungu ambaye alikuwa ndani ya Elisha Ndiye tu yule yule aliyekuwa ndani ya Elija. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari, kifungu cha 17 kuanzia huo mstari wa 19 mpaka mstari wa 24. Utasoma na utaona habari za mtumishi wa Mungu Elija alipokuwa anafanya kazi ya Mungu hapa chini ya jua, na vile naye alimfufua mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa mjane. Alipoenda akamchukua yule mtoto wa mjane na akaweza kumnenea uhai na akaweza kufufuka na kijana yule akaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa ndani ya Elija kilibakia kwa Elisha aliyekuwa anatumika naye mara mtufu, mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabakia ndani yake. Kwa hivyo kufufua wafu kwa mtumishi wa Mungu sio kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu kigumu tu kwa ambaye amechaguliwa kweli na Yesu Kristo na anaishi ndani yake, anamtumia kama chombo chake. Mifupa ya Elisha ilikuwa na uhai. Uhai uliokuwa ndani ya Elija ulimpakia Elisha na akawa anafufua hata yeye vile vile mara ndufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifupa ya Elisha, hata ukiendelea kusoma hicho kitabu na habari za Elisha, utaona hata wakati Elisha alipokufa na akazikwa, na mifupa yake ilikuwa na uhai, kwa sababu wakati mmoja ukawa na mmoja ambaye alikuwa amekufa pale, mifupa ya Elisha ikawa iko na uhai. Kitazama ni kwamba hata Elisha alipokufa na akazikwa, Elisha mifupa yake ilikuwa na uhai tu. Walipokuwa wanaenda kumzika ambaye alikuwa amekufa pale, na wakaona ndiyo kuna jeshi la vita ambalo linakuja kuwapiga pale, wale Wafilisti walipotupa ule mwili ambaye alikuwa mfu pale, waliutupa ule mwili, hapo ndipo Elisha alikuwa amezikwa. Na mara walipoutupa ule mwili ambaye alikuwa ya mtu ambaye amekufa, walikuwa wanaenda kumzika pale, walitupa ule mwili, mifupa ya Elisha ilikuwa pale, na ule mwili ukapata uhai na ule mtu akaishi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mifupa ya Elisha ilikuwa na uhai wake. Amen. Elisha hakukufa mwili na kuzikwa na mifupa yake ikabakia tu hivyo, ilikuwa na uhai. Ndipo walipotupa maiti pale na ikagusana na vile mifupa ya Elisha ikapata uhai vile vile, na ile maiti ikaamka na ikaishi. Amen. Mungu ameweka uhai ndani ya mtumishi wake kiwango gani, mtu wa Mungu? Wakati wowote ule wanasema kwamba watu wa Mungu, unapomuona mtumishi wa Mungu, jamani, kabla ufungue kinywa chako na kumkashifu, mwambie Mungu kitu kimoja, kama kweli ni mtu wa Mungu. Muulize Mungu, huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalau hata kama ana macho ya kiroho, hauna macho ya kiroho tu, mwambie Mungu tu, hebu ninena na mimi kwa sikio, niambie huyu ni nani, kabla nifungue kinywa na kumkashifu. Amen. Sababu kuna wengi, mtu analala usiku, akiamka asubuhi anakenjeri mtumishi wa Mungu, haujui kiwango chake, haumjui. Angalau ungefunga kinywa chako na uende kwa magoti uulize Mungu, Mungu akuonyeshe huyu ni nani. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu akikuonyesha utaweza ukamuinamia chini kwa nyayo zako, sababu utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haujui vile nilivyo mimi husema ya kwamba jamani, siwezi nikasema ya kwamba nimezaliwa na fulani kiroho ama fulani. Mimi husema yule amenizaa kiroho, huyo ndio mtaja na mtaja kwa maringo na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Namjua yeye sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko wengi sana ambao wanashinda na yeye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu acha nisiende sana, acha nisiende sana, sababu niliambiwa kwamba bado hatujatoshea kwenda live, lakini kwa wakati natamani sana kusema ya kwamba jameni, watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kabla ufungue kinywa, popote pale ulipo, uwe wewe ni nani ama umetoka wapi, kitu cha kwanza usimkashifu mtumishi wa Mungu yeyote yule. Mimi vile nilivyo huwa sijui kudharau watu wa Mungu. Kwa nini? Sijui Mungu amemuinua kiwango gani.
Ninaojua ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Damaris, kuna ambao unawajua wameinuliwa na wengine hawajainuliwa. Ninajua mengi sana. Kuna vitu ninaweza nikasema hapa na nitakujiwa usiku, sitalala. Kwa hivyo siwezi nikayasema, hiyo ni siri yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siri yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa mbinguni atubariki sana. Na zaidi ya yote atupe macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Atupatie macho ya kiroho tujue hata kutazama tu na kujua huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiniita ya kwamba mimi ni tapeli, nilikwambia niitwa tapeli Kasarani. Na ambaye aliniita tapeli ako zero. Amen. Mimi macho nilio nayo hata wakati huo wote nilipokuwa Kasarani, jamani, sikujipeleka Kasarani. Na ambaye unaliniita tapeli, mwizi, wajijua vyema na unajijua pale upo. Nilichonena kwako kilitimia. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kinywa sio changu, sio changu, sio changu. Wewe inama, hata kama hauna macho ya kiroho, tafuta huyo babako wa kiroho, mwambie na umuulize huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu Mungu huinua apendaye, sio lazima akuinue na wewe uko hapo Mavueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa uko hapo na uko zero. Ni wengi na wajua. Tulikutana Kasarani watu wa Mavueni, mliniona mimi. Kilichotendeka baada ya pale ambapo mnajua tulikutana, mnakijua vyema. Mungu wa mbinguni ndiye alifanya, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada na madhabahu ni ya Yesu, aliipatia mtumishi wake, anawalea kiroho. Jameni, muwe watiifu, muwe watiifu. Wacha nisiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Najua mengi sana na niko hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wawajua vipi? Na wajua wote, hakuna mtu sijui hata mmoja, hata mmoja. Branches zote za New Life najua mapastors wote, na ninajua nguvu zao, wenye wako empty na wajua, ambao ni matapeli na wajua mimi vile nilivyo hapa. Yesu asifiwe. Wacha nisiende sana, nisiende sana, na wajua sana zaidi, ambao mnasema babako wa kiroho, babangu. Mimi namjua Ezekiel, babangu wa kiroho alinizaa na namjua sana waliko. Anampenda Mungu, anamtumikia Yesu peke yake, anawalea. Msimpe wakati mgumu sana ndio aweze kutumikia Yesu, sababu kazi yake Yesu alimuita kufanya kazi yake hapa chini ya jua, kutumia ule mwili. Yesu asifiwe. Sio yeye, ni Yesu. Na ikiwa yeye amenyenyekea mbele za Mungu na nyinyi munajiinua hata kumshinda, nyinyi ni nani? Acha nisiende sana. Mungu wa mbinguni na afunge kinywa changu. Amen. Acha niache. Mungu wa mbinguni abariki. Nasema tu tukutane katika ibada za meza ya Bwana. Nimeambiwa isikuwe ndefu sana hiyo clip itaenda. Natamani tu niwakumbushe tena kuhusu meza ya Bwana, madhabahu haya. Jameni, Mungu madhabahu aliyonipa haya yako na jina, na jina iko pale, yako na vyombo vyake vya madhabahu, iko na living water yake, iko na prayer cloth yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko nayo, iko hapa tu madhabahuni pa Mungu. Hapa ndipo tu unaweza zipata zikusaidie. Ni vyombo ambavyo ni vya Mungu, sio vyangu, vinafanya kazi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wameipata wameitumia, wako na shuhuda zake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo na mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ukifika kwenye madhabahu ndipo utaweza kupata prayer cloth yako na uweze kupata living water yako, uende nayo kusaidia kwa jina la Yesu Kristo, na wewe kufungue tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba mtu wa Mungu, karibu sana katika ibada ya meza ya Bwana. Jamani, unaweza ukasema ya kwamba mbona ninafanya ibada hizi kwenye madhabahu haya? Hii kwangu ni mara ya 4 kufanya ibada kwa madhabahu haya ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipotoka Kasarani mwezi wa 9 nikakuja huo mwezi ukiisha, Yesu aliniambia kwamba madhabahu haya yake ya Newlife Nairobi Altar itakuwa na ibada ya meza ya Bwana huo mwezi wa 10, mwanzo wa mwezi wa 10, na nikaifanya hapa. Nakumbuka wakati huo nilishangaa sana, na wakati Yesu aliponiambia hivyo, niliposhangaa akaniuliza, kwa nini unashangaa mtoto wangu? Nikamwambia Yesu, imefika kiwango. Akaniambia imefika kiwango cha kupeana Holy Communion madhabahu haya, na hata imepita.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia kwamba nunua hii na hii, weka kwa madhabahu, andaa, nenea. Na nikafanya vile, na tukaifanya mara ya kwanza mwezi wa 10, mara ya pili mwezi wa 11, na Disemba mara ya tatu. Mwezi wa 10 wa kwanza Yesu akaniambia hakuna ibada ya meza ya Bwana, kuna 3 main events ambazo nitakuwa nazo, na kweli zilikuwa na nikazifanya. Akaniambia kwanza meza ya Bwana itakuwa tarehe 4 mwezi wa pili kwa siku 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ibada hizi zinaanzia kuanzia kesho kutwa siku ya Tuesday tarehe 4 mpaka tarehe 9 mwezi huu wa pili, siku ya Sunday. Watu wa Mungu, mimi wanasema kwamba kama kuna kitu ambacho sijawahi fikiria naweza kifanya niki. Sababu wanasema kwamba kwetu hakuna wahubiri, lakini Yesu alinifanya jinsi nilivyo. Sio kwamba nilikuwa sina kazi, sio kwamba kuna siku hata moja nilifikiria kwamba naweza shika microphone, lakini Yesu alinitoa kazini kwangu ambayo ilikuwa na faida tu, na akanipatia hii microphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye injili yake, nifanye kazi yake, na akatenga madhabahu na akanichagua. Wanasema Yesu mchagua mpendaye. Bwana Yesu asifiwe. Kumchagua mpendaye. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane hapa kwenye madhabahu haya, nifikisheni wagonjwa, nifikisheni ambao wako na matatizo ya katika ndoa. Yesu ameponya ndoa za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama aliponya ndoa yangu na yako pia itapona kwa jina la Yesu. Amen. Kama mimi wasimezi madawa, mimi kwa kwamba nasema situmii dawa hata moja. Amen. Tangu lini Damaris hutumii dawa? Mimi tangu the year 2022 mwezi wa 3 huwa situmii dawa. Kwa nini? Yesu aliniondolea yote. Leo hii wanasema vile nilivyo na wewe uwe vile. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa niko kwenye madhabahu haya naachilia ilicho madhabahu, achilie ilicho nacho. Madhabahu haya iko na uhai. Uhai huu ndio uingia kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tu kuna ambao wanasema madawa walitengana nao kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Tangu ujipatanishe na madhabahu haya kuna wanakiri kwa vinywa vyao madawa sio sehemu yao tena. Wao upona tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawangojeki. Siwezi nikakuwa mimi niko na uzima na afya na situmii madawa na nyinyi mnalazwa. Hapana. Amen. Mtakuwa na vile nilivyo. Vile nilivyo tu. Sababu kile kilicho ndani yangu ndio naachilia kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni abariki sana. Tukutane hapa. Ukiwa kuna mgonjwa, mfikishe kwenye madhabahu kuanzia siku ya Tuesday, naye apone na akombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Fikisheni walemavu walio na vyuma kama hivi, Yesu akote tu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hapa ni za mwezi wa 12, leo hii mwenyewe anatembea. Ushuhuda upo uko hapa. Iko ni kitu ambacho kiko hai. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaonyesha ziko hapo tu kwa YouTube. Bwana Yesu wa mbinguni. Mulete vingi, Yesu akota zijaze hapa kwenye madhabahu yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatamani ya kwamba aponye kansa, ayeyushe uvimbe. Hizi vitu zote ninawaambia, fikeni hapa kwa madhabahu muone kama zitatendeka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikeni tu muone kama zitatendeka kweli, kwa sababu sio mimi na mimi huwa siwekelei watu mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara mingi kwa ibada ya meza ya Bwana, Yesu aliniambia ni wakuponya kupitia kwa hiyo meza yake na mwili wake na damu yake. Amen. Ni nguvu ambazo ziko pale. Nikasema kwamba hii wiki yote nilikuwa kwa mfungo. Na nikiwa hapa kwa kufunga, Yesu kuna vitu ambavyo aliweka kwa ile meza ya Bwana ambavyo hazikukua mwezi uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yake Mungu anaongeza nguvu kila siku na kila wakati. Meza ya Bwana mwezi huu sio kama ile iliyopita, ni tofauti. Iko na vitu vingine tofauti sana za juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku inapanda vile madhabahu inapanda, sababu ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio yangu, ni ya Kristo. Fikisheni wagonjwa, walemavu, walio na shida za macho, matatizo ya masikio, ububu, kansa zote, matatizo ya viungo. Ulio Bwana pale ulipo na unajua kwamba wewe figo zako ziko na tatizo, fika kwenye madhabahu, tumia damu ya Yesu Kristo, utapona hivyo na utakombolewa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, na wewe uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye na tatizo ya ndoa, uliye na tatizo ya utasa, hauna wana, jamani, mtu wa Mungu, kuja tumia damu ya Yesu Kristo, utaenda kubeba mimba na utazaa watoto wazuri wa Kristo. Amen. Karibuni sana katika ibada ya meza ya Bwana kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 9. Tupatane hapa kwenye madhabahu haya Nawe ubarikiwe, nawe upone, nawe ukombolewe. Ivunje madhabahu ya kwenu huko uheshimiwe kwenu. Unaweza sifiwe. Ikupeleke kazini ambayo umetafuta kazi miaka nyingi, uipate kwa urahisi mpaka ujiulize, kwani miaka yote nilikuwa nazunguka nikitafuta nini? Ulikuwa unazunguka na unatafuta kazi na uipati, utatoka hapa na utaenda kazini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Ninajua kilicho ndani ya damu ya Yesu na mwili wake mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Ameiandaa iko na kungojea. Tukutane hapa kuanzia tarehe 4, upone, ukombolewe na wekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tukutane hapa kuanzia tarehe 4.